Barabara za juu kutoka Mwenge kwenda Buguruni katika makutano za barabara ya Morogoro, Nelson Mandela na Sum Nujoma zimeanza kutumika rasmi leo saa 5 asubuhi. Ikumbukwe kuwa mwaka 2017 wakala wa barabara Tanzania TANROADS ulitia saini ya ujenzi wa daraja la Ubungo na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation, ambapo mradi huo uliweza kutoa ajira kwa Watanzania 449, na kati ya nafasi hizo nafasi zilizohitajika ujuzi wa juu ni 26, huku ujuzi wa kati zikiwa ni 186 na ujuzi wa chini zikiwa ni 237, wakati idadi ya wageni ikiwa ni 53, ujuzi wa juu ni 30 na ujuzi wa kati ukiwa ni 23. Katika manunuzi ya bidhaa za huduma 8 zilizofanyika katika hatua hiyo, kampuni 7 za Kitanzania ziliweza kutoa huduma za bidhaa dhidi ya kampuni moja ya kigeni. Kukamilika kwa mradi huo kumegharimu shilingi bilioni 200.7 bila kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, ambao utawezesha zaidi ya magari 65,000 yanayotumia makutano ya barabara hiyo kupita bila msongamano uliokuwepo hapo awali. Hii ni Daily News Update. Mimi naitwa Maria Kalonga ndiye ambaye nimekusogezea habari hii kutokea katika dawati la habari la Daily News Digital. Subscribe, like, share na comment ili uweze kupata habari kwa wakati ulio sahihi zaidi.